Karibu Tuzo Online.
Kutoka uwanja wa kimataifa kabisa, uwanja wenye viwango vya FIFA, uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa, uwanja ambao kwa hivi sasa upo kwenye maboresho makubwa kwelikweli ambayo yanaendelea hapa na ikitarajiwa yatakamilika mwezi wa 8 na mwezi wa 10 hivi ligi inaporejea wa 9, basi yawezekana tukashuhudia mechi zikianza kuchezwa hapa. Lakini wakati ligi ikiwa inaenda kutamatika, bado michezo miwili kwa kila timu, licha ya maboresho ambayo yanaendelea hapa, klabu ya Yanga itafanya ama itakabidhiwa ubingwa wake hapa siku ya tarehe 25. Tuzo Online tumefika hapa na tunakukaribisha utazame namna ambavyo maboresho ya uwanja huu yamekuwa yakiendelea ili uweze kujua je, ni sehemu ambayo inaweza ikakizi matakwa ya sherehe ambazo Yanga watazifanya siku ya Jumamosi tarehe 25. Karibu sana, mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Peter Mavala. Enjoy kuangalia uwanja uone upo kwenye hali gani kwa hivi sasa kuelekea mchezo huo wa Yanga dhidi ya Tabora United. Karibu sana, endelea kuenjoy, tunakupa kile ambacho unastahili.
Pichi ya Benjamin Mkapa hapa ambapo siku ya Jumamosi moto utawaka hapa. Young Africans wananchi dhidi ya Tabora United. Tabora kwa mara ya kwanza bana anakuja kuutumia huu uwanja ambapo uwanja huu wananchi wamepanga kuja kuweka historia hapa ya kufunga mabao mengi. Tumetoka kumsikiliza Ali Kamwe. Ali Kamwe anasema kwamba siku ya Jumamosi Tabora watawekewa mafuadi 9. Alafu kule beki anakuwa ni mmoja tu, Ibra Baka. Sasa Tabora wakiweza kufunga wafunge, ila sasa wasijisahau katika kuzuia. Na nikwambie tu engo ile kule unayoiona kusini kaskazini kule ni engo ambayo helikopta itatua kule, na wananchi wa upande wa kule ndio ambao watakaofaidika zaidi, kwa sababu helikopta na kombe lake litatua pale na litaanza kuning'inizwa kimo cha mbuzi hapa uwanjani na wananchi wote watalishuhudia ile kombe. Bwana, tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa yakiwa maandalizi yanaendelea ya ujenzi wa uwanja huu, lakini pia maandalizi ya kuhakikisha siku ya Jumamosi kila sawa, basi kila kitu kiko sawa na designer mbalimbali wameshafika hapa wa Young Africans, majadiliano yakiwa ni mengi kweli kweli kuelekea kwenye mchezo huu. Usione magoli hayapo, ni marekebisho yanayofanyika ndani ya siku mbili tatu, lakini kikubwa zaidi jione pichi imekuwa moja nzuri sana kwa sababu haijatumika kwa muda mrefu, na hii yote ni kutokana na matengenezo au marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, hapa ndipo moto utakapowaka, hapa ndipo kute kitakapowaka. Tabora United wajiandae kisaikolojia, wananchi hivyo ndivyo wanavyosema kupitia afisa habari wake Ali Kamwe. Hapa ni Benjamin Mkapa ambapo siku ya Jumamosi helikopta itatembea kila kona kulionyesha kombe hilo la NBC. Nikukumbushe tu kwamba huu ni ubingwa wa tatu mfululizo wa Young Africans, lakini ni ubingwa wa mara 30 katika historia ya klabu hiyo ikichukua kombe hilo la Ligi Kuu Soka Tanzania bara.
Jana wananchi wapendekezwa, wasanii waliopendekezwa 90% ya majina yaliyoandikwa pale watakuja kuperform. 90% watakuja kuperform na siku ya Jumamosi. Huo ni mkesha shehe. Maana yake tukishaingia hapa asubuhi, wewe kurudi Jumapili usiku. Hamna kuondoka humu ndani. Tunakesha wenyewe humu ndani. Tunakesha mpaka asubuhi. Kuna watu wa supply chakula tunao humu watakuja kuuza vyakula. Kuna watu humu wa juice na soda watakuja kuuza, lakini pia kuna watu humu watakuja kupoza. Wewe kuna watu hawawezi kukaa muda mrefu bila kuchangamka kidogo. Tumeshapata, yes, hao wote tushazungumza nao, vinywaji vya kila aina vitakuwepo. Yaani wewe njoo tu. Unaelewa bwana? Utapiga maji, utapiga soda, utapiga bia zako za kutosha, unakuja unasherehekea. Yaani hakuna kulala, tunasherehekea. Asubuhi tunapiga supu, tunaweza kupiga supu, tunaanza paredi kwenda kupeleka kombe letu nyumbani. Hiyo ndio ratiba nzima ambayo tuko nayo. Kwa wasanii tunaanza kuwapandisha leo na mtaanza kuona hayo majina makubwa kubwa kweli kweli. Yes.
Bwana, tutegemee lile bango la mchezaji yule uliona juzi siku ya Jumamosi
Nimezuiliwa.
kiwandani au
Hapana. Bango lile mimi unajua nilitaka nimlete hapa mchezaji wetu mmoja mpya aje aenjoy. Kuna mchezaji sisi tumemchukua hajawahi kupiga picha ya kombe, anafunga magoli ya kutosha, anakuwa star, lakini hajawahi. Nikataka nimlete apige picha na kombe angalau alibusu, mwambie haya ndo maisha unaanza kuyaendea msimu ujao. Lakini rais akanambia hapana, twende taratibu. Hii tutaandaa shughuli nyingine. Acha kwanza hawa nje. Lakini nilikuwa na hamu nimshushe hapa, mwambie busu kombe hilo, ili mwakani uanze kufanya hii kazi. Na ndio Yanga tulivyo.
Mbona kodi laini sana?
Ah, sio laini, huwezi kuielewa hiyo kaka. Hiyo sio swala D2, hizo ni D4. Hiyo huwezi kuielewa hiyo.
Kodi laini sana.
Wewe umewaza huku, mimi nipo huku. Huyu kawaza huku, mimi nipo huku shehe.
Hapo hiyo kodi inatokea Chamazi hiyo.
Hapana.
Ali
Umezungumza kuhusu Chamazi, Chamazi Mbagala. Lile gari la paredi. Jumamosi ambaye ndege inaenda wapi?
Inaenda
Kila aliyeshiriki ligi anatakiwa aone kombe na bingwa amjue. Gari la paredi linaenda kuanza safari yake Mbagala. Asizime mtu data kwamba eti kwenye sherehe mimi sihusiki. Huko huko Mbagala wakati watu wanakunywa supu hapo, gari itakuwa na brandiwa kule, inatoka kule inakuja huku. Kwa watu wote watu wote ambao wanaishi Mbagala na wanajishughulisha na mpira kule Mbagala na wakadanganya watu kama ukienda Mbagala unachukua kombe, tutapeleka kombe kule wakalione kwamba kombe lipo.
Wakalione.
Bado liko pale pale ambako linastahili kuwepo.
na watu washalichukua.
Tunalo kwa na mwakani tena. Yaani sasa hivi mtu akitaka kusajili mchezaji wa Yanga ukimwambia kigezo kwamba njoo kwetu tutahogea ubingwa, player anatakiwa akatae, wewe muongo. Ya ubingwa utabakia Yanga.
Watu wa Mbarali wataiona chopa.
Mbarali kuna kitu gani? Mbarali hamna mpira tena, kuna mpunga tu sasa hizi. Kuna timu gani Mbarali? Hebu niambie kuna timu gani Mbarali? Hamna timu shehe. Kuna biashara mpunga tu kule.
Yanga alienda lakini.
Mwambie hamna timu sasa kupeleka kombe kule.
Wananchi walishuhudia Yanga ikiadhibiwa pale. Lakini wanatakiwa walione kombe.
Hamna timu sasa kule. Hamna timu. Timu ingekuwa tungepeleka timu hamna. Umekaa na timu fungwa mechi 10 umeuza. Hawana uwezo kustahimili, stamina ndogo.
Semaji, hivi Yanga sasa hivi ni bora kuliko timu zingine au timu nyingine ndio dhaifu?
Sio msimu mwaka huu timu zilijiandaa vizuri. Kwa mfano kama Azam walijiandaa vizuri. Ndio maana mimi Azam nawaombea sana Mwenyezi Mungu awasaidie wamalize nafasi ya pili. Kwa sababu maandalizi waliyofanya wana deserve ile nafasi. Na hapa mwisho Azam wanatakiwa wakazie hapo hapo. Dua zetu zipo kwao. Wakazie hapo hapo.
Siku mbadilika tena.
Nafasi ya pili Azam anastahili kukaa kwa maandalizi yake aliyofanya. Kuna watu walijiandaa kwa taarabu. Maneno mengi. Sasa hivi ndio unaona sasa kivumbi na jasho. Yaani wanafanya ionekane kwamba nafasi ya pili ni kitu cha kugombewa yani. Yaani kitu cha watu kuvuja jasho, yani kuhangaika yani usiku na mchana nafasi ya pili. Maandalizi ya taarabu bwana. Sisi huwa tunafanya maandalizi ya timu, afu maneno yanafuata baadaye. Ukitanguliza maandalizi ya maneno, ndio mwisho msimu ukianza kama hivi. Humu tu.
Bwana fresh.
Basi nashukuru ndugu zangu.